Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kusema na wewe kwa muda tuliopewa na Bwana juu ya somo linalosema fahamu nguvu ya upendo na faida zake. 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 Upendo ni swala la kiroho. Upendo sio maneno tu yanayozungumzwa, lakini upendo ni swala la kiroho. Biblia inazungumza na kusema Mungu ni upendo. Mungu ni pendo. Lakini Biblia hii hii inatuambia Mungu ni roho. Kwa hiyo kama Mungu ni pendo, ni upendo, na Mungu ni roho, upendo kiuhalisia ni swala la kiroho, sio swala la kimwili tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 8. Nitakusema nawe kwa haraka alafu niseme faida. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 8. Alafu tutasoma kitabu cha Yohana tuone Biblia inavyotuonyesha hapa, mlango wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 8, tusome kama tumepata wote. Nasemaje? Yeye asiyependa, naomba tusome kwa sauti. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tusome kitabu cha Yohana mlango wa 4. Yohana mlango wa 4. Tujaribu kuchanganya hii alafu tuende tuone hii doctrine ambayo ipo hapo, tupate kitu ambacho Mungu anataka kusema nasi kwa dakika hizi chache. Bwana asifiwe. Mlango wa 4 mstari wa 24. Mlango wa 4 mstari wa 24. Kitabu cha Yohana anasemaje? Mungu ni roho, na wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Okay. Tumesoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 8 anasema Mungu ni upendo. Alafu mlango wa 4 wa Yohana Anasema Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Okay. Tunapozungumza swala la upendo, tunazungumza swala la kiroho. Bwana asifiwe. Upendo ni jambo la kiroho. Upendo sio jambo la kimwili, sio jambo la kikawaida, ni jambo la kiroho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilijaribu kusema upendo kiroho ni hali ya juu. Upendo kiroho ni aina ya upendo wa hali ya juu unaozidi tamaa na mapenzi ya kawaida. Narudia. Upendo kiroho ni aina ya upendo wa hali ya juu unaozidi tamaa na mapenzi ya kawaida. Upendo kiroho ni upendo safi wa moyoni unaotokana na imani, utu na mafundisho ya kiroho. Narudia. Ni upendo safi wa moyoni unaotokana na imani, utu na mafundisho ya kiroho. Ni hali ya kujitolea bila masharti. Narudia. Ni hali ya kujitolea bila masharti kwa mazingira ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna upendo lakini usio na masharti na upendo wenye masharti. Sasa mimi nazungumzia upendo wa kiroho ambao wenyewe hauna masharti, ambao unaambatana na vipengele vinavyohusisha huruma na uvumilivu. Bwana asifiwe. Upendo huhusisha huruma na uvumilivu. Na vipengele muhimu sana ambavyo ukiwa unazungumza upendo lazima ujue. Unahusisha huruma na uvumilivu, lakini umebeba hali ya umoja na amani. Hivi ni vipengele muhimu kabla sijasogea. Lakini upendo wa kiroho umebeba msingi wa mafundisho na maadili mema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ili tufahamu mahali kuna upendo, upendo wowote katika vipengele muhimu umebeba mazingira ya kujitoa. Bwana asifiwe. Ukisikia Kuna swala la upendo au kuna mahali kuna kitu kinazungumzwa kinazungumza masuala ya upendo, jua kuna swala la kujitoa pasipo kuangalia gharama iliyopo. Bwana asifiwe. Galatia 2:22. Lakini tutasoma Galatia 2:20 tu, ule mstari pale wa 20. Andika Galatia 2:20. Galatia 2:20. Galatia 2:20. Tusome ule mstari pale wa 20. Tumepata pale Galatia 2:20. Hakuna mstari wa 22. Galatia 2:20. Tusome 1 2 3. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alinipenda akajitoa. Okay. Tunapozungumza swala la upendo kiroho, lazima tuzungumze swala la kujitoa. Na hivi ni vipengele muhimu. Upendo ukiwepo wa kweli, kuna hali ya kujitoa. Paulo kwa Wagalatia anaeleza jinsi alivyo, uhai alionao na imani yake katika Kristo inatokana na mazingira ambayo yalikuja kwa upendo. Bwana asifiwe. Anasema alinipenda akajitoa nafsi yake. Kwa hiyo upendo katika vipengele vyake muhimu vinavyoambatana navyo au vinavyoambatana nayo ni kujitoa. Kwa kadri, kwa kiwango cha gharama yoyote, kile kinachohitajika kiwe cha namna gani, upendo unapokuwepo huwa unasukuma hali ya kujitoa. Bwana asifiwe. Na kuhakikisha kile kinachohitajika kinapatikana. Amen. Bwana asifiwe. Kwa tunapozungumza swala la upendo, nimesema ni swala la kiroho, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni upendo. Sasa kama Mungu ni upendo, Biblia inatuambia Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho na ni upendo, okay, upendo ni issue ya kiroho. Upendo sio issue ya kimwili ya kikawaida. Ndio maana upendo sio kitu ambacho unaweza tu kukishika hivi kirahisi. Bwana asifiwe. Upendo ni kitu ambacho kinatokana na roho. Kwa hiyo ni spirit. It's a spirit. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho kinaishi katika ulimwengu wa roho. Muulize mwenzako, unaujua upendo? Alafu muulize, unao upendo? Mwangalie tena, muulize, unaujua upendo? Alafu mwambie, unao upendo? Samueli wa kwanza 20. Samueli wa kwanza 20. Samueli wa kwanza 20. Alafu mstari tusome moja tu wa 17. Utakuta pale kuna mtu ambaye alikuwa na upendo. Nimesema upendo ni swala la kiroho. Biblia inazungumza pale Yesu akaitoa nafsi yake. Bwana asifiwe. Sasa hebu tuangalie hapa wakati Jonathan na Daudi, wakati Daudi anatafutwa na baba yake Jonathan, Sauli. Angalia namna ambavyo Jonathan anazungumza kwenye ule mstari wa 17 juu ya upendo. Hebu tusome pale mstari wa 17 kama tumepata, tusome wote kwa jina la Bwana. Naye Jonathan akamwapisha Daudi mara ya pili Kwa ajili ya upendo aliyokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Nimesema upendo ni swala la kiroho, upendo sio swala la kimwili. Yonathani anamwapisha Daudi. Kumbuka baba yake Yonathani ni adui wa Daudi, hamtaki Daudi, anataka kupambana na Daudi, kumwangamiza Daudi. Lakini Yonathani amegundua Daudi kilichopo ndani yake, alafu Yonathani amempenda Daudi. Sasa angalia, alimpenda kuanzia mwanzo. Biblia inasema alimpenda kwa upendo uliozidi upendo wa mume na mke. Bwana asifiwe. Upendo wa mume na mke una mpaka, lakini upendo wa kiroho hauna mpaka. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Sasa mimi nauzungumza huu ili kukufundisha huu upendo una nguvu gani katika ulimwengu wa roho, una faida zake. Wakati Yonathani anaongea naye, anamwapisha kwa mara ya pili, anamwambia nimekupenda, lakini anamwambia nimekupenda kwa upendo unaotokana na roho. Kwa nimekupenda kama roho yangu. Unajua mtu akikupenda kama roho yake, maana yake amekupenda kama uhai alio nao. Unanisikia? Maana yake uhai wake unaweza kupungua katika hicho kipengele ambacho amekupa kutoka kwenye roho, kwa sababu upendo huo aliokuwa nao Yonathani kwa Daudi ni tofauti na namna ambavyo Sauli baba yake na Yonathani alikuwa anamtazama Daudi. Alimpenda kwa upendo kama anavyoipenda roho. Nani anaijua roho yake? Hapo ndo nataka ujue sasa. Angalia mwenzako muulize, wewe unaijua roho yako? Wangapi mlishaona roho zenu? Yonathani aliona roho yake, alafu akaipenda, si ndio? Kwa namna alivyokuwa anaipenda roho yake, angalia ndivyo anamwambia nakupenda kwa upendo kama ninavyoipenda roho yangu. Wangapi mlishaona roho? Roho haishikiki wala haionekani kwa macho. Kwa ninachotaka uone, Yonathani alikuwa anazungumza neno gumu sana kwamba nimekupenda kama kile nisichokiona ambacho kiko ndani yangu, ambacho kinanifanya mimi niishi, ndivyo ninavyokupenda. Sasa sikia, anampenda kama pumzi yake, pumzi ambayo hawezi kuishika. Kwa hiyo upendo ni kitu cha kiroho, upendo sio kitu cha kimwili. Unanisikia? Upendo sio kile ambacho mtu anasema nakupenda hata nikinywa maji na kuona. Hapana. Siwezi kulala. Hiyo ni ya mume na mke ya uongo. Mwangalie mwenzako kumwambia ya uongo. Hiyo mkikorofishana inaisha. Kuna mtu ananielewa? Hiyo unaweza saa hiyo hiyo unaambiwa honey, sweetheart, apple, my Ukimfinya hivi kidogo, kamvuruga hivi kidogo, hiyo inafanyaje? Inaisha. Lakini upendo wa kiroho unaompenda mtu ni kitu ambacho kimefichwa kwenye spirit. Ndiyo maana ukifuatilia watu ambao walipendana katika kweli kwa ule upendo wa roho, upendo wao huwa haufi. Unanisikia? Wanaendaga nao, wanapitia vita, lakini huo unakuwepo. Bwana asifiwe. Kwa sababu upendo ni roho. Mwangalie mwenzako mwambie upendo ni roho. Kwa sababu Mungu ni roho, anasema Mungu ni upendo. Sasa unisikilize, maana nataka kuzungumza nawe hapa kwa dakika chache sana, ili uelewe kwamba tunapokuwa kwenye hii, tunapofahamu nguvu ya upendo na faida zake, tukaishi kwenye hilo eneo, kuna mazingira kwenye maisha yetu yanafanyika kwa wepesi sana na yanafanya kuleta faida kwenye maisha yetu bila sisi kutumia nguvu kubwa.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, ngoja nisogee kidogo. Nimesema nimeandaa hichi kitu, nitamuomba katibu pengine atakitoa kopi alafu atawapa bure bure tu. Bwana asifiwe sana. Najaribu kutengeneza vitu angalau ni viprint print sasa hivi ili angalau kila mtu abaki nacho tu, na kuna wakati utapata njaa. Bwana asifiwe. Alafu hutakuwa na mtu wa kukusaidia kwenye wakati. Ni muhimu ukapata kitu cha kukusaidia kwenye wakati kwa karibu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati hizi simu mara nyingine zitazimika. YouTube zitafungwa. Si umeona na vingine vinafungwa huko? Si ndio? Kwa kuna vitu lazima ujiwekee karibu. Kuna material lazima uyakusanye tu. Maana hata hizo online platform zitafika mahali zita crack. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Okay. Kwa haraka nizungumze faida za nguvu ya upendo wa kiroho kwenye maisha yako. Faida. Faida. Nimezipanga ni nyingi, lakini nagusa, nitaanzia mahali fulani tu ambapo naona nianzie hapo ili kwenda na wewe, maana ziko nyingi, lakini nitasema kile ambacho Mungu ananiwezesha niseme kwa wakati huu. Bwana asifiwe. Faida ya kwanza, upendo unatuunganisha na Mungu. Faida ya kwanza, upendo unatuunganisha na Mungu. Ukitaka kuwa na muunganiko na Mungu, lazima uombe upendo wa kiroho ndani yako. Bwana asifiwe. Huwezi kuunganika na Mungu wakati wote na mazingira ya kiroho yoyote ambayo Mungu anataka uyaishi bila kuwa na upendo wa kiroho. Sikia, sisemi upendo wa kipendo wa kimapenzi wa mume na mke, nasema upendo wa kiroho ambao unaweza kutupa kumove kutoka hapa na kwenda pale. Bwana asifiwe. Upendo wa kiroho, faida yake ya kwanza, hutuunganisha na Mungu. Na unapounganishwa na Mungu, kumbuka unaishi destiny yako. Okay, tusome. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 anasema hivi. Some mstari wa 16 pamoja. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 16. Kama tumepata, hebu tusome. Unasemaje? 1, 2, 3, kama tumepata wote pamoja. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni nini? Ni upendo. Naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Okay. Tukifahamu pendo la Mungu, tumefahamu kitu cha muhimu sana. Tukishafahamu upendo wa Mungu, tumefahamu kile ambacho Mungu anakilazimisha tukiishi. Ukishafahamu upendo, umemfahamu Mungu. Bwana asifiwe. Ukishakuwa na pendo la kiroho ndani yako, unaishi na Mungu, unaunganishwa na Mungu, unakaa kwenye ile destination ya kiungu. Nasema hivi, kila ambaye Mungu ni pendo ameunganika naye, anakaa ndani yake na yeye anakaa ndani yake. Kwa hiyo Mungu anakuwa ndani yako na wewe unakuwa ndani yake. Aha. Kama huna pendo la Mungu, unatengwa na Mungu. Ngoja nikupe mfano. Wana wa Israeli, wakati fulani Mungu anasema Nirudieni. Sawa? Unanisikia? Ondoeni uovu wenu. Lakini anawaambia uharibifu huo mnaopitia ni kwa sababu mmeniacha. Bwana asifiwe. Mmeniacha mkaenda mbali. Sasa kasome Biblia yako. Walimwacha kwa namna gani? Mungu hakuwa anaonekana katika mwili hivi. Kwenye ulimwengu wa kiroho walipoteza pendo la kiroho, pendo la Mungu ndani yao. Kwa hiyo walipopoteza pendo la Mungu, automatically walijitenga na Mungu. Kwa hiyo Mungu anafika mahali anasema yeye hawi mbali, yuko karibu, ila anataka tumrudie kwa mioyo. Kitu gani kilitokea? Upendo uliondoka, kwa hiyo Mungu akawaacha. Wakapigwa, wakapigwa, wakapigwa. Alafu baada ya kumrudia Mungu, Mungu akaja, nguvu ya upendo ikawasaidia, wakaokolewa kwa adui zao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema ukimpenda unaunganika na yeye? Ukiondoa pendo umemuondoa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo faida ya kwanza ya upendo wa kiroho na nguvu zake ndani yako ni wewe kuunganishwa na Mungu. Muulize mwenzako, mwambie una upendo wa kiroho. Faida ya pili. Faida ya pili. Upendo hujenga umoja na udugu. Upendo hujenga umoja na udugu. Wagalatia 5. No, Yohana 13. Yohana 13:35. Yohana 13 mstari wa 35. Yohana 13 na mstari wa 35. Yohana 13 na mstari wa 35. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 13 na mstari wa 35. Naomba tusome katika jina la Bwana pamoja. Mstari wa 35 wote tusome, nasemaje? Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kuna mtu anaona mstari? Okay. Upendo huleta umoja na udugu. Sasa sikia. Anasema hivi kwenye hiyo Yohana 13:35, watu wataelewa, watatambua ya kwamba wao ni wanafunzi, ni ndugu, ni jamaa moja tu, kwa sababu wataonekana hivyo kulingana na hali ya upendo wa wao kwa wao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upendo huwa unaleta udugu na umoja. Upendo ukiondoka, udugu na umoja unaondoka. Nilitoa mfano kwenye ibada ya kwanza. Ni mfano ambao mimi wakati hichi kitu kinatokea nilikuwepo. Familia ambayo naijua nilikuwa pamoja, ni sehemu ile familia walizaliwa watoto 8. Waliotangulia wakubwa walikuwa wa kike mpaka mtoto wa 6. Akazaliwa mtoto wa 7 wa kiume. Alafu akazaliwa wa 8 wa kike. Kwa hiyo mtoto mmoja tu wa kiume katika familia hiyo watoto 8. Hiyo familia ilikuwa ina upendo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia baba, mama. Watoto wakaja wakajikuta wanakuwa kwenye hiyo hali, wakawa na upendo na upendo. Familia ile ikasoma, wakasoma vizuri kuanzia binti wa kwanza mpaka wa sita, na kijana wa saba aliyezaliwa wa kiume akasoma vizuri, na yule wa mwisho wa kike akasoma vizuri. Familia ikawa ya matajiri, ikawa ni well off. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa ni familia iliyofanikiwa vizuri. Mabinti wale wakubwa wengine wakaolewa, wengine wana miradi yao. Familia ni kubwa ya wasomi nzuri, wana fedha, lakini kilichowafikisha pale ni upendo waliokuwa nao, waliokuta kwa baba na mama. Kulikuwa kuna upendo wa kiroho. Sasa nisikilize. Siku moja yule kijana, kumbuka kijana alikuwa ni mmoja tu, kafika mahali pa kuoa, katafuta mke, kafika mahali akapata mwanamke aliyempenda, wakafanya taratibu zote, wakaoana. Walipooana, yule binti akaja akajoin ile familia ya watu 8 pamoja na wazazi ni 10, na yeye akawa wangapi? Wa 11. Familia ilikuwa ni stable, stable. Mungu alistabilize kila mahali. Walikuwa na stability ya fedha, stability ya mali, walikuwa na uwezo mkubwa. Mungu alipokuwa amewapa hiyo neema, akaolewa yule binti. Yule binti aliolewa, alitoka kwenye familia isiyo na upendo wa kiroho. Bwana asifiwe. Akaja kwenye ile familia yenye upendo wa kiroho, akaingia, akaanza kuishi pale. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, haridhishwi na hali ya upendo uliopo pale na jinsi wanavyokwenda na jinsi wanavyoenenda. Akaanza kumlilia mume wake, kumwambia hapana, hatutafanikiwa. Ile hali amekuta familia imefanikiwa na kijana amefanyaje? Amefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu amekuja na chuki, hana upendo. Kwa hiyo anataka avuruge. Sasa hajui kijana kwamba mke aliyemwoa ametoka kwenye familia isiyo na nini? Na upendo wa kiroho. Akaanza kumwambia ndugu yake, rafiki yake, mume wake, anamwambia bwana, mimi siridhishwi na mazingira ya hapa nilikoolewa, na hii nyumba kuna namna, mimi bwana, mume wangu. Anamwambia na marafiki, anamwambia na ndugu. Akamwambia mume wake, kama unanipenda inakubidi tu mali zetu na kila kitu kilichopo hapa tuchukue tuuze, tukaishi nje kabisa ya hapa, tena mbali na mkoa huu. Kijana anampenda. Kijana akamsikiliza. Mapenzi kwa wakati huo ni moto moto, upendo wa kiroho, alafu kuna upendo wa mume na mke. Bwana asifiwe. Kijana amekaa kwenye hayo mazingira tangu utoto, akafika mahali akaanza kumwambia ndugu zako, dada zako, baba yako, mama yako, mimi unapotoka sielewa nao, siatuelewani, wewe. Hawajawahi kumfanya chochote tangu, na wanampenda kwa sababu ni familia yenye nini? Yenye upendo. Yeye amekuja na chuki, amekuja hana upendo. Kijana akamsikiliza mke, wakauza kila kitu cha kwao. Kumbuka ni familia ya kitajiri. Wakaondoka na fedha na mali nyingi, wakaenda mkoa mwingine mbali, ambapo kutoka kwenye mkoa wao kwenda mkoa ule ni zaidi ya masaa 10. Familia naijua mimi, natoa mfano wa kitu nachokifahamu. Bwana asifiwe. Akaenda kule, alikuta upendo umeweka umoja kwenye ile familia. Dada anampenda kaka, kaka anapenda mdogo wake, mdogo Wake anapenda yule, wakiwa na kitu wanashirikishana, wakiwa na fedha wanapeana msaada. Nguvu kubwa, familia ilikuwa inaenda, hakuna namna ya kutafuta fedha nje, fedha ilikuwa ina mzunguko ndani yao. Binti alipokuja akamwambia, no, uza za kwako, ondoka hapa, twende kama unanipenda. Wakahama, wakaenda, wakaanza maisha, wakajenga, wakanunua tena na gari na nini na vitu vingine, wakaanza maisha kule. Ghafla mama yule, binti yule akapata ujauzito. Amepata ujauzito, baada ya muda kidogo akaanza ile hali, unajua alikuwa hana upendo, alafu na mazingira ya mimba yakamwekea hali nyingine mbaya zaidi, kwa akajikuta ameanza tena kuwa mbali na mume. Amemtoa mume nyumbani kwao, amemtoa kwa ndugu zake, amemtoa kwenye mali. Sasa amekuja, wanaishi pamoja, ujauzito umeingia, ile roho ya kutokuwa na upendo ikaanza kumtenga sasa tena mume aliye naye. Lakini wakati wanaondoka kule, alimwambia kijana, fedha hizi zote na mali zote tuandike ni mali za familia, kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo majina yatakayokuwepo pale ni nani unampenda zaidi, jina lake liwe la kwanza. Jina likawa la mama. Akamwambia, na tupendekeze jina la mtoto tunayemtaka, andika jina lake. Kijana akapoa kidogo, poa kidogo. Ghafla binti akajifungua, jina la mtoto likapatikana. Sasa akamfosi kijana, kijana akaandika zile mali kwa jina la mama na la mtoto, kwamba ni mali za familia. Chuki za yule binti baada ya kujifungua zikaachiliwa zaidi kutoka ndani. Akajikuta upendo wake wote ameuhamisha kutoka kwa yule mume ambaye alimwambia nakupenda, akamtoa kwao, akaurudisha kwa mtoto. Kwa hiyo kijana akaanza kusukumwa mbali mbali, siku kwa siku. Binti anampenda mtoto wake, na si mtoto tu, kwa sababu hakuwa na pendo la kiroho kwa yule bwana. Akaanza kumtesa, akaanza kumtesa kijana. Nisiseme mambo mengi. Kijana akapata shida, amemtoa kwao, hakutaka hata waagane vizuri na familia ya kwao, hakutaka hata waachane vizuri na ndugu zake. Amekuja huku anamvuruga kijana. Kijana akajikuta anaanza kwenda baa, anaanza kwenda disco, anaanza kwenda kwenye maeneo ambayo hakuwahi kuishi tangu kuzaliwa. Akajikuta anakunywa sasa, anaumia kichwani. Upendo aliyokufikiri anampenda huyu na upendo ambao alilelewa nao kwenye familia umeondolewa. Wale wa familia ametengwa nao, na mke ambaye alifikiri anaambatana naye pia hayupo naye. Mtoto aliyezaliwa ambaye ni damu yake pia ameshindwa kuunganishwa naye kwa sababu upendo haupo. Ghafla kijana akaumia, kijana akaumia. Siku moja anatembea barabarani akaanguka ghafla, akapata heart attack, akapata kiharusi pale pale. Wakatokea watu wakamkimbiza hospitali. Alipopelekwa hospitali, yuko pale haongei, hajigeuzi, hasemi chochote. Wale waliompeleka wa Samaria walitafuta kwenye simu yake kumjulisha mtu wa karibu, wakapiga simu ya mke, mke hakupokea. Walipofika hospitali, basi madaktari wakaanza kumhudumia kijana, na wale wauguzi wakaanza kumhudumia. Baada ya kuanza kumhudumia, wakabidi watafute watu wa karibu. Wakarudi tena kumpigia mke, Mke akapigiwa zaidi ya mara tatu na simu ya mume wake hakupokea. Wakati wale madaktari wamefika mahali pagumu, wakapiga simu ya baba. Baba hakuwa karibu na simu. Baba naye hakupokea kwa sababu ameweka baba yake majina aliyoweka kule ni mke wake mpenzi na jina ameliweka pale. Mke mpenzi hakupokea simu mara tatu. Baba akapigiwa, baba yuko mbali, simu iko mahali, hakupokea. Ghafla wakasema tutafute simu ya ndugu mwingine au kama mama yake yupo tumpigie. Katika kutafuta wakakuta simu ameandika mama yangu mpendwa, kipenzi cha moyo wangu kwenye simu. Wakapiga ile simu wale wauguzi. Haikuita mara tatu, mama akapokea. Pap! Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia mama, sisi tuko mahali fulani, tumeletewa huyu kijana, tunamuona ni kijana mwenye familia, lakini tumejaribu kupiga simu za walioko karibu hatukuwapata. Kijana huyu amepata matatizo na ameokotwa akaletwa. Mama akapanic, akasema ni nini kimetokea? Akaambiwa kijana amepata shida na amepata stroke, sasa ana kiharusi, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote. Sisi tuko mkoa fulani, kama itawezekana akapatikana mtu wa kuja kusaidiana nasi, kwa sababu tumepiga simu hata ya mke wake hakupokea. Tulipiga ya baba ikaita, lakini tunaona hakupokea. Tunashukuru Mungu kwamba tumekupigia mara moja tu na wewe umepokea. Mama akapata shida, akaita familia, ule upendo. Wakamwambia mama, sasa wewe utaenda kwanza, kesho asubuhi uondoke mapema, kwa sababu ni mahali pa masaa 10 na zaidi. Kwa ni kutoka mikoa unavuka. Bwana asifiwe. Mama akapangwa kwa ajili ya kwenda kesho yake. Nisikilize kwa nini nasema hii. Mama akaenda, kafika hospitali, kakuta kijana yuko kwenye koma, yuko kwenye hali mbaya, amekaa pale haelewi chochote. Mama akiwa pale akamtazama kijana, akaongea na kijana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Binti yuko kule na mtoto, lakini siku hizi ambazo kijana yuko pale anateseka, binti ameshaleta na mwanaume mwingine. Kwa nini? Binti alikuja hana upendo, lakini aliingia kwenye familia yenye nini? Yenye upendo. Akaondoa mmojawapo katika familia yenye upendo akampeleka nje, kwa sababu alijua angekaa kwenye upendo angeambukizwa upendo. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa na chuki, alitaka kuendelea kuyaishi yale maisha. Yule mama siku ya kwanza akiwa pale na kijana hana chochote wala hili wala lile. Nimalizie tu kwa ufupi. Fika mahali naongea na kijana. Mbea kijana, nini kimekupata? Uliondoka ukiwa vizuri, nini kimekupata? Kijana haongei, anasikia lakini haongei. Kijana akajikuta amefungua macho, ametoa macho, alafu machozi yanamtoka, ni kama anamwambia mama anachokisikia na kilichopo ndani na mateso anayoyapata na aliyoyapata kwa kipindi alichotoka, kwa kipindi alichompata yule mwanamke. Wakati anamueleza mama kwa machozi, haongei. Kijana akiwa kwenye koma, ghafla mama alipomtazama kijana, mama akapandisha pressure naye akapata heart attack. Ghafla mama naye akaanguka pale pale, akawekwa kitanda hiki na mtoto kitanda hiki.
Wakiwa kwenye kitanda kile, hakuna anayeongea na mwenzake. Aliyekuja kumsaidia mwenzake hana tena wa kumsaidia, na aliyekuja kusaidiwa naye hasaidiki. Ghafla, kwa muda mfupi tu, kijana akakata roho. Mama akiwa wanapambana pale kumsaidia, mama naye akakata roho. Madaktari na wauguzi wanaanza kuwaza, tunaisaidiaje hii miili sasa? Maana hakuna muhusika, na tukiwapigia simu hao watu tunafanyaje? Ikabidi madaktari watafute namna za kumpata huyu mwanamke aliko, ili kumpa taarifa, ili akumfikia hivi. Katika uhalisia wasimpigie simu maana hapokei. Akaanza kutafutwa kwa njia hizi, wakatafuta third party ambao wanawasiliana na yule mwanamke, ndo akapatikana, akawapeleka madaktari na wauguzi. Walipofika wakamkuta anapiga maisha na katoto kachanga, na mwanaume mwingine yuko pale, na ndugu zake wengine wamekuja pale wanafurahi. Familia isiyo na upendo. Akakaa chini akaelezwa, tangu mume wako alipoondoka unajua alipo? Anasema wala sikujua na wala sitaki kujua. Akaambiwa mume wako alipata shida njiani alipokuwa anaenda kwenye shughuli zake, na aliletwa hospitali, tumemhudumia kwa kadri tulivyoweza, tulikupigia simu mara kadhaa hukupokea, na tukapiga simu kwa ndugu, kwa baba hakupokea, lakini tulipata nafasi ya kumpata mama, na mama mkwe wako alikuja, naye amekuja kumhudumia kijana, lakini tunasikitika kwamba tumempoteza kijana ambaye ni mume wako, lakini pia na aliyekuja kumsaidia naye tumempoteza. Akaruka hivi, ui, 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 ui. Uongo. Asiye na upendo hana upendo. Akalia uongo pale. Sasa tumekuja kukupa taarifa kwa sababu tunatamani apatikane mwenyeji ili miili hii isafirishwe ipelekwe na taarifa zipelekwe kwenye familia za hawa waliokufa. Nini nataka kusema na wewe hapa kwenye pointi ya pili ya faida ya upendo? Unapokuwa na upendo unatengeneza udugu na umoja. Lakini anapotokea mtu asiye na upendo, anapokuja katikati yenu, huwa anaua ile nguvu. Familia hii ilipoteza kijana na mzazi kwa sababu kuna mtu aliyekuja hakuwa na upendo. Hebu muulize mwenzako, mwambie una upendo. Unajua kuna familia ambazo zimebomoka au zimevurugika tu baada ya kijana wao kuoa au baada ya binti yao kuolewa. Unafahamu hicho kitu? Kwa nini? Kwa sababu aliyeingia hakuwa na upendo wa kiroho. Ule upendo wa kiroho ungeendelea kuisimamisha ile familia idumu. Yule binti alipoingia, ndio maana wakati mwingine mnaambiwa ombeeni watoto wenu wanapooa na kuolewa. Kama anaolewa na mtu asiye na upendo au anamuoa mtu asiye na upendo, uwe na uhakika kuna namna atakuja kuharibu mazingira yaliyopo, na anaweza akasababisha mpaka boma likavurugika na mauti ikaingia. Sasa angalia kilichotokea. Acha yule kijana kufa, alikuwa ndio kijana pekee wa familia wa kiume, alikufa. Lakini kafuatilia mateso yaliyotokea kwenye ile familia. Familia imekosa mama, watoto 7 wamebaki na mume mmoja ambao hawana tena msaada. Niliwaambia asubuhi, familia inapomkosa mama imekosa kitu kubwa kuliko unavyofikiri.
Sisemi baba aondoke au mama ndo abaki, au baba mama aondoke ndo baba abaki, lakini familia ikimkosa mama, mama ni sehemu kubwa sana ya ujenzi wa familia. Mama yule alipoondoka, ile familia ambayo ilikuwa ina umoja, ilikuwa na mafanikio, ilikuwa na kila kitu, ikaanza kuporomoka, ikaanza kuporomoka kutoka kwenye utajiri mpaka kwenye zero. Baba alizidi kuumia na watoto walizidi kuumia. Kwa nini? Kwa sababu wamepoteza watu wawili kwa wakati mmoja, lakini kupitia mtu mmoja aliyeingia hana upendo wa kiroho kwenye familia. Muulize mwenzako, kwenu kuna upendo? Kwako kuna upendo? Pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Upendo huleta msamaha hata kama kuna dhambi na uovu mkubwa. Upendo huleta msamaha. Luka 7:47. Luka 7:47. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata Luka 7:47. Tumeshapata wote? Kama tumepata tusome. Kuna habari za mwanamke kahaba ambaye alisikia habari za Yesu wakati anapita na kwenda mahali kwenye mji wa mtu mmoja. Biblia inaeleza alipokuwa anakwenda kwa yule Farisayo, yule mwanamke alikuwa ni kahaba. Alienda pale, wakiwa pale muda wote, akalia sana, akamfuta Yesu kwa nywele zake. Biblia inatuambia mstari wa 47, tusome. 1 2 3. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Okay. Huyu mwanamke alikuwa ni kahaba, na huyu Farisayo alitamani aondoke pale kwa sababu wanamjua ni kahaba, na yuko pale, Yesu yuko pale. Sasa wanaona kama amekuja anamvuruga Yesu. Bwana asifiwe. Akiwa pale ndani, wakati wanamwambia Yesu huyu hafai, aondoke hapa, Yesu akamwambia huyu mwanamke ana upendo. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya upendo alio nao ni mkubwa sana, amesamehewa sana. Bwana asifiwe. Na yule ambaye ana upendo kidogo anasamehewa kidogo. Akawaeleza hivi, kiwango cha upendo ulioingia ndani ya huyu mama kwa kipindi chote nilichokuwa hapa, upendo huu mkubwa umesababisha asamehewe. Bwana asifiwe. Niliwaambia hivi, upendo ukiwepo mahali popote huwa unaruhusu msamaha kupita. Upendo usipokuwepo, msamaha upiti. Na kadri ya ukubwa wa upendo ndio kadri ya ukubwa wa msamaha. Sasa watu wengi sana wanafikiri kusamehewa ni kusamehewa tu. Unaweza kusamehewa lakini haiishi. Unanisikia? Unanisikia? Kuna kusamehewa iliyowekwa wekwa hivi. Lakini kadri upendo unavyokuwa mkubwa na kusamehewa kule kunakuwa kukubwa. Sio mimi nasema, ni kadri ya maandiko yalivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ni faida ya tatu. Kama kuna upendo mahali popote, hata kama ni kwenye familia, kaangalie kiwango cha ukubwa wa upendo ni kiwango cha ukubwa wa msamaha. Hakuwezi kuonekana ukubwa wa msamaha kama hakuna ukubwa wa upendo. Kadri ya msamaha ndivyo kadri ya upendo ulivyo. Okay. Familia nyingi hazipimi kwa sababu unajua upendo wa kiroho ni tofauti na upendo wa kawaida.
Upendo wa vitu. Unajua upendo wa kiroho ni upendo usio na masharti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Upendo wa kiroho una nguvu kubwa sana kiroho. Ukiujua upendo wa kiroho na ukajua nguvu yake ilivyo, kuna faida kubwa sana ukiuishi kila siku. Faida ya nne. Faida ya nne. Bado unanipa dakika chache? Bwana asifiwe. Wangapi mnanipa dakika chache? Faida ya nne. Upendo unarudisha mioyo ya wengine. Hata kama mtu anaelekea kupotea, hata kama mtu anaangamia, upendo unamrudisha. Bwana asifiwe. Ukiwa na nguvu ya upendo unarudisha watu. Ukitaka kumsaidia mtu aliyeharibika, usiendelee kumkemea. Omba upendo juu yake. Bwana asifiwe. Soma Samuel. Au tuangalie tu kitabu cha Waamuzi. Waamuzi mlango wa 9. Tusome mstari mmoja tu wa Waamuzi kwa sababu ya muda wetu. Waamuzi 9. Waamuzi 19, Waamuzi 19 mstari wa 3. Waamuzi 19 mstari wa 3. Kama mpata Waamuzi 19 mstari wa 3, naomba tusome pamoja pale. Waamuzi 19 mstari wa 3. Nani ameona mstari? Waamuzi 19 mstari wa 3. Umepata? Bwana asifiwe. Okay, tusome Waamuzi 19 mstari wa 3, anasemaje? Kisha mumewe, umeona mstari? Bwana asifiwe. Okay, tusome. Kisha mumewe akainuka akamfuata aseme naye kwa upendo ili apate kumrudisha tena. Naye alikuwa na mtumishi wake mmoja, naye na punda wawili. Huyo alipomuona akafurahi. Yule mwanamke akamkaribisha katika nyumba ya baba yake, naye baba yake alipomuona akafurahi kuonana naye. Tusome tena pale juu, anasemaje? 1 2 3. Kisha mumewe akainuka akamfuata aseme naye kwa upendo ili kumrudisha tena. Bwana asifiwe sana. Okay. Upendo huwa unarudisha. Kama kuna mtu amepotezwa, amevurugwa, ameharibiwa, amepata shida, usiongee naye tena kwa vita. Moja ya jambo unapaswa kufanya, omba upendo. Ukisha kuwa na upendo dhidi yake, unamrudisha. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, mwambie una upendo. Muulize unawarudisha wangapi? Mwambie umewarudisha kwa Yesu wangapi? Mwambie watu wangapi kwenye familia yako, wengine ni walevi, wengine ni wazinzi, lakini mbaki tu kupigana nao, kuvurugana nao, kuwaambia na nawalani, mtakufa, mtateketea ninyi kwa sababu mtaki kunisikiliza. Mwangalie mwenzako, mwambie hapana. Unahitaji upendo, kwa sababu upendo unarudisha. Halo? Kuna mahali pa kuwa mkali, lakini kuna mahali pa kuruhusu upendo ufanye kazi, kwa sababu upendo unaleta, unakumbatia. Upendo ni sumaku. Bwana asifiwe. Ukipoteza upendo umepoteza nguvu, unatawanyisha. Ukiwa na upendo unakusanya. Pointi ya 5. Kwa sababu mmeniruhusu, ngoja niseme hata mpaka 6 7 hivi. Bwana asifiwe. Pointi ya 5. Upendo huondoa mauti. Biblia inasema hivi, upendo una nguvu kama mauti. Okay. Kama kuna mahali upendo upo, mauti Inaweza kuwepo, lakini huwa inaondolewa na hiyo nguvu ya upendo, kwa sababu upendo nao una nguvu, the same power. Unanisikia? Sasa sikia, kama upendo unafanana na mauti, sikia, mauti ikiwepo, maana yake upendo umeondoka. Sijui kama unanielewa. Ngoja nikupe andiko, waraka wa Yohana 3, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Umepata? Tumeshapata eh? Okay, tusome mstari wa 14 kwa pamoja. 1, 2, 3. Kwa sauti. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani. Kwa maana twapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa. Kwa hiyo ukiwa na upendo unaondoa nini? Tusome mstari wa 15 na wa 16 pale chini. Kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Bwana asifiwe. Sasa anasema hivi, kila asiyependa akaa na mauti. Kila asiye na upendo anaishi na mauti. Oho, okay. Kama unataka kunielewa, pointi ya pili nimekueleza, alipokuja yule binti asiye na upendo, alikuja na roho ya mauti kwenye boma la watu, akamuua kijana wa pekee. Kwa nini? Kwa sababu yeye alibeba mauti. Whether alikuwa anajua au alikuwa hajui, lakini kwa sababu alikuwa hana upendo, alikuwa anatembea na mauti. Ni watu wangapi hawana upendo wamekuja makanisani wameua makanisa? Ni watu wangapi hawana upendo wamekuja kwenye biashara yako wameua biashara? Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye hana upendo anatembea na mauti, akaa na mauti. Mnanielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa sikia, automatically ukishajua ndani yako hakuna upendo wa kiroho, jua kuna nguvu ya mauti inayotoka ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu upendo unasababisha uzima. Bwana asifiwe. Kama upendo haupo, mauti inakuwepo. Mauti ya nini? Mauti ya uchumi, mauti ya biashara, mauti ya kiroho. Nenda kwenye kundi lenye nguvu za maombi, watu walikuwa wana nguvu za maombi, akaingia mtu ambaye hana upendo, na viwango vya upako ndani ya watu vinakufa. Nenda kaongozwe kanisa lolote, nenda. Ukikutana na kiongozi wa kiroho hana upendo, wale watu waliopo kanisani wanakuwa na mauti ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu wanakaa kwenye mauti. Muulize mwenzako, nyumbani kwako roho ya mauti ipo? Mlango mmojawapo wa hiyo roho ni nini? Kutokuwa na upendo. Kama upendo haupo, mnakaa katika mauti. Soma mstari tena, soma mstari wa 14 tena. Mimi nataka muusome kwa sauti nisikie. Naomba mnisomee kwa sauti nisikie. 1, 2, 3. Ehe. Sisi tunajua ya kuwa tumepita kutoka mautini. Ehe. Kwa maana twapenda ndugu. Una mtu anaona mstari? Ukipenda ndugu, ukiwa na upendo, umevuka mauti. Aha, malizia ule mstari pale chini. Ehe. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Kwa hiyo anaambatana na roho. Ndio maana nilikwambia Kama unaoa au unaolewa, au kijana wako anaoa, binti yako anaolewa, au unajua kabisa kuna namna za posa zinaendelea huko, omba sana juu ya uzao wako. Mnawezekana saa hii mna mahali mnaelekea, lakini anaweza akaja mtu ambaye hana upendo, mauti ikaja. Hujawahi kusikia mtu tangu ameolewa kwenye hiyo boma watu wameanza kufa mpaka wanaisha, anabaki yeye kulinda huo mji. Kwa nini? Kwa sababu upendo haukuwepo. Kwa hiyo alipokuja amekuja na mauti. Sasa wale watu hawajui kwamba ndani ya huyu mtu kinachotoka ni mauti, sio uzima. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye anapenda. Sasa sisi kwa sababu tunajua tumepita kutoka mautini tumeingia uzimani. Kwa nini? Kwa sababu twajua kupenda ndugu, twajua kupendana sisi kiroho. Tusipopendana sisi kiroho tunaishi kwenye mauti. Ni familia ngapi zimekufa tangu ile wifi yako aje kwenye ile boma lenu pale, tangu ile shemeji yako aje pale kwenye ile boma, eh? Tangu umempata ile rafiki asiye na upendo, nini kinatokea kwenye maisha yako? Unajua kuna rafiki unampata anakuja na mauti. Kwa nini? Hana upendo. Amekuja tu nyuma yako ili ameletwa hapo ili kuhakikisha vitu vinakufa. Halo, unafahamu faida ya upendo? Upendo ni kitu cha kiroho. Ndio maana kuna mtu yoyote ukimkuta kwenye hali ngumu, alafu akakutana na mtu anayempenda, wakakutana alafu ule upendo ukaingiana hivi, yule ambaye alikuwa kwenye hali ngumu, alikuwa kwenye giza, ghafla akikutana na upendo anaona nuru. Kwa sababu gani? Upendo huwa unasababisha nuru. Alafu kama ulikuwa kwenye wakati mbaya, ghafla unaona wakati wako wa maisha unakuwa mwepesi kwa sehemu. Kitu gani? Upendo huwa unafanya milango. Wakati unakufa unahitaji upendo. Upendo ukifunguliwa namna hii, ghafla unatoka. Unajua kuna wagonjwa wengi sana saa hii ambao ni marehemu, walishazikwa, lakini kwa sababu walipokuwa wagonjwa waliishi na watu ambao hawakuwa na upendo, waliwasemesha maneno ya chuki badala ya upendo. Walipokuwa kwenye ugonjwa ndo unasikia yale maneno ya unyanyapaaji. Waliposikia tu maneno, hata kama hawakupigwa, lakini walisikia wakiwa kwenye ugonjwa pale, alikuwa anapona kabisa kulingana na dawa na tiba anayopewa, lakini baada ya kuambiwa maneno, baada ya yule ndugu yake kuongea naye vibaya, kumwonyesha visa visa, ghafla yule mtu akaingiwa na mauti akafa. Leo tuna makaburi ya watu wengi sana waliokufa, sio kwa sababu walikufa kupitia ugonjwa uliowaua, walikufa kwa sababu walikuwa na wauguzi na ndugu zao, wahudumu ambao hawakuwaonyesha upendo. Hujanielewa mtu Mungu. Upendo ukiwepo kwa mtu anayemhudumia mgonjwa, mgonjwa anapona. Unanisikia? Lakini upendo, ndio maana kaangalia shetani anachokifanya. Most of nurse, wahudumu wa hospitali wengi, shetani anawaingizia roho mbaya. Kwa nini? Ili mauti iendelee kuwepo mahospitalini. Watu wakiingia mahospitalini wafe. Kule wameenda kukuta faraja, lakini ghafla wakiwa kule wanakutana na maneno magumu, wanaambiwa haya na okay. Upendo umebeba mauti. Upendo ukiwa mzuri kwako ndani yako, upendo ndani yake una nguvu ya uzima, na ukiondolewa mauti inapita. Una power inayofanana na mauti. Ukikosekana tu mauti inakaa. Watu wangapi? Nenda kaangalie wagonjwa wanaokufa. Hawafi kwa sababu tu wanaumwa, wamekufa kwa sababu wamekosa upendo. Mahali ambapo alitegemea atasaidiwa, mahali ambapo alitegemea atatiwa moyo, mahali ambapo alitegemea saa hiyo atapewa chakula kizuri, mahali ambapo alitegemea atapewa paracetamol, anasema nasikia maumivu hapa, anaambiwa subiri.
Dawa inaweza isimsaidie kupona, upendo unaweza kumpa uzima. Anasema hivi, tumevuka mautini, tumeingia uzimani kwa sababu twapenda ndugu. Ukimpenda ndugu unamvusha kwenye mauti, unamuingiza kwenye uzima. Hata kama situation yake ni mbaya, anakataliwa, ajielewi tena, ajikubali, mpende. Ukisha kuwa na upendo unamtoa mtu kwenye mauti iliyomeza. Ngoja niseme pointi ya 6 nimalize. Nisema nitasema 8 lakini acha niishie hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko faida nyingi nimeandika. Kwa wale ambao nitakuja kuwapa hii somo, nitatoa tu bure na wengine nitalichapisha huko, nitalipata. Upendo huleta thawabu kubwa mbele za Mungu. Mtu yeyote mwenye upendo, ukishakuwa na upendo wa kiroho, unasababisha thawabu mbele za Mungu. Waraka wa kwanza wa Wakorinto mlango wa 4, mlango wa 13. Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 13. Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 13 mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 13 mstari wa 13. Acha niishie hapo nikaseme kitu kingine ambacho kitakutupeleka kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya 6. Upendo huleta thawabu mbele za Mungu. Wakorinto wa kwanza 13:13 anasema hivi, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Hii inadumu mpaka mbinguni. Unanisikia? Moja ya kitu kinaweza kukupa thawabu mbele za Mungu ni upendo. Sasa nimekwambia upendo wa kiroho hauna masharti, hauangalii condition, hali iliyopo. This is unconditional love. Hauzuiliwi na mazingira. Upendo huu una mazingira ambayo yenyewe unataka usababishe matokeo mazuri na hautakaki kusababisha matokeo mabaya. Bwana asifiwe. Ndio kazi ya upendo. Ukitokea mahali popote huwa unasababisha matokeo mazuri na sio mabaya. Kama upendo huu unabeba thawabu, kila mtu ambaye anaishi anahitaji kukutana na upendo, kwa sababu upendo ni kitu cha kiroho. Ndio maana mara nyingine hailazimishwi kwamba mtu umwambie mtu mpende fulani akampenda, kwa sababu upendo ni kitu cha kiroho. Sasa cheki, chochote kinachoitwa roho lazima kiumbike. Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo yanayosababisha upendo usiwepo, mambo yanayopooza upendo, niseme moja tu, moja tu: maovu, maasi. Uovu unapotokea katikati ya familia, katikati ya watu, huwa upendo unapungua. Mathayo. Kwa familia yoyote ambayo inajikuta inaishi kwenye uovu fulani, upendo unalazimishwaga. Kila siku unasikia wanakaa vikao, wakifiwa wanakaa vikao vya kupendana, tuheshimiane. Kwa nini? Kwa sababu uovu ndio unaondoa upendo. Mwangalie mwenzako, mwambie uovu. Na kadri uovu unavyoendelea kuwepo na kuongezeka, upendo huo unapunguaga. Soma Mathayo 24 mstari wa 12. Tusome wote pale, 1 2 3. Mathayo 24:12.
Mathayo 24:12. Mathayo 24:12. Umepata? Okay. Naomba tusome wote pamoja. Tusome tena. 1 2 3. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Okay. Uovu na maasi yanapoongezeka katikati ya watu, katikati ya jamii, upendo unafanyaje? Unapoa. Upendo unapoa. Kwa hiyo kuna watu wengine wanatamani wafanye vizuri kwa watu, lakini kafuatilie, automatically wanajikuta hawana hiyo nguvu ya kufanya vizuri kwa watu, kuwatendea watu vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna uovu unaosukuma maisha yao kwa nyuma, umepooza upendo. Uovu ukisha kuwepo kwa watu, ukisha kuwepo kwenye familia, huwa unaondoa, unapunguza upendo, una paralyze upendo, una collapse. Kuna kuwa na hali ya kuwa dormant kwa upendo. Kuna mtu ananisikia? Ndio maana kafuatilia sasa familia nyingi ambazo zina uovu, zimeishi na uovu. Kuna vitu vimetokea tokea vya kimilamila, vya kiuasherati, vya kichawi chawi kule na nini, watu wameenda kwenye matambiko na nini. Kaangalie upendo haukaji. Kwa nini? Kwa sababu kukiongezeka vitu kama hivyo, upendo unapungua, upendo unapooza, una paralyze. Hata kama unakuta watu ni watu wa Mungu, ni watumishi wa Mungu, unashangaa mbona hapa alitakiwa kuapply upendo, nini kimetokea? Upendo hautokei kwa sababu ulimwengu wake wa kiroho, moja ya vitu vinavyoambatana vinavyomzunguka ni uovu, ni maasi. Ndio maana Tanzania uasi ukiendelea sana, upendo hautakuwa sana. Utaona watu watafika mahali watajikuta wanaishi kwenye hali mbaya. Kwa nini? Kwa sababu upendo ndicho kitu kikubwa kikuu Biblia inasema. Sema amri mpya nawapa. Unajua Mungu aliwapa amri 10 Israeli wakati wanatoka Misri. Bwana asifiwe. Na tunafahamu wakati Mungu amempa Musa amri 10, alipofika kwa wana wa Israeli akawakuta wamekosea. Soma Biblia yako. Kwa mara ya kwanza nini kilimpata Musa alipopeleka zile amri? Nini kilitokea? Vijana wangu wa kipaimara wanajua nini kilitokea. Aliyatupa yale mawe akapasua. Amepewa kupeleka amri kwa watu, amri 10. Akaona wamekosea, wameshafanya uchafu, kwa sababu na yeye ni mwanadamu. Kakutana na mazingira ya uovu, na yeye akaingiwa na hali ya kutokuwa na nini? Na upendo. Akasahau Mungu amemwambia peleka hizi amri kwa hawa watu, kawaambie. Akapasua yale mawe akayatupa, pa, akapasua yakapasuka. Unajua hizi amri 10, akarudi tena. Mungu akamwambia njoo, njoo, njoo. Aliporudi ndo akapewa tena kwa mara ya ngapi? Ya pili, ndo akazileta. Alipozileta hazikutosha. Yesu anakuja anasema hivi, amri kuu nawapa. Hakutangua zile 10, lakini anasema amri kuu nawapa, fanyeni nini? Pendane. Upendo. Kwa nini? Yesu anajua upendo ukiwepo mahali popote kila kitu kinakwenda. Familia yote yenye upendo inaenda. Chuki ikiingia tu cheki, yule binti amekuja ameua familia nzima. Kuna watu hapa mmeharibika kwenye maisha, sio kwa sababu tu mashetani aliwachukia. Kuna mtu ulikutana naye hana upendo, akaachilia mlango akakuambukiza mauti. Hello. Ndio maana moja ya kitu ambacho kiroho unapaswa kujua unapozungumza masuala ya upendo, kila siku unapaswa kujitakasa ili kuhakikisha unarudisha upendo ndani yako. Asubuhi niliwaambia hivi, ukitaka kwa mfano kuanza kujua una upendo, mara nyingine ukitaka kujua huna, unaweza ukafunga macho yako alafu ukavuta picha ya yule mtu ambaye anakukera zaidi. Unanisikia? Unaivuta. Umefunga macho hata dakika 10, unavuta picha ya yule mtu anayefanyaje? Anayekukera zaidi, unayemchukia zaidi. Unanisikia? Sawa? Unamchukia mostly, yani huyo haumpendi kabisa. Wakati unataka kujenga upendo, unaivuta kwa sababu ili kuumba upendo, kumbuka upendo ni kitu cha kiroho. Upendo unakuja kwa meditation. Sisi ambao tumecheza, tumefanya martial arts zama zile, tumefanya hizi kung fu, tulizifanya kwa sababu ya self defense. Wakati tunajifunza funza zama zile kidogo, moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunafundishwa, tunaambiwa funga macho, na wakati tunataka kumshughulikia mtu usiye mtaka, vuta picha yake, alafu vuta uharibifu. Ukishauona ile roho itaumbika. Unanisikia? Alafu ukipeleka kama ni ngumi, kama ni chochote kumpiga, unamgawanyisha. Kwa sababu unaanza kumuua kuanzia wapi? Ndani, kumuumiza kuanzia ndani. Kwa hiyo ukitaka upendo uje alafu umrudishe mtu, unamtafuta yule unayemchukia zaidi. Funga macho, alafu fanya meditation, mvute, mvute, alafu unamwambia Mungu, naomba nimpende huyu, naomba nimpende huyu, naomba upendo juu ya huyu, naomba upendo juu ya huyu, naomba. Dakika ngapi? 10. Ukikaa pale unashangaa ndani kunaanza kuumbika, unaweza kujikuta unaanza kulia. Wakati unalia kuna kitu kinatoka ambacho tayari kiliingizwa na huyo au na wengine, mkusanyiko wa vitu, alafu ghafla upendo unaumbika. Ukitoka pale unasikia kumtafuta, unasikia kumpenda. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna upendo umeumbika. Upendo huo unaumbika kwa kukaa chini na kutafakari na kuomba. Tunaenda kuomba upendo hapa. Bwana asifiwe. Kwa dakika chache tutaenda kuomba hapa. Kuna watu familia zinateseka hapa, kuna watu mmeingia mahali pagumu sana, kuna mauti zipo maeneo mbalimbali kwa sababu upendo haupo. Nataka uombe upendo, kama ni kuja basi uanzie ndani yako, alafu wewe uwe extension ambayo itausababisha uende tena kwenye familia yenu. Unajua ukikaa hivi hata ukijiangalia we na ndugu zako ni kama mnafahamiana tu, mnajuana tu, mlizaliwa tu tumbo moja, lakini kama ni kusaidiana hamsaidiani kile kwa ule upendo wa kiroho. Hebu angalia mwenzako, mwambie wewe unasaidiana na ndugu zako kwa upendo wa kiroho. Mwambie dada zako wanakukumbuka kwa kiwango kile. Wewe mwangalie tu, muulize tu. Au muulize kaka zako wanakukumbuka kwa kiwango kile. Mwambie ndugu zako wanakukumbuka kwa kiwango kile. Watoto wako mwenyewe wanakukumbuka kwa kiwango hicho ambacho unafikiria ungestahili. Kwa nini nataka tuombe upendo hapa? Nataka uombe upendo alafu uje kwako, alafu wewe uwe extension. Hiyo extension, huo upendo ukija, uende kwa ndugu zako, uende kwenye familia. Ile power, ile power. Unajua upendo ukishakuja ndani yako kuna kitu tunaona. Mauti zitaanza kuondoka, magonjwa yataanza kuondoka kwenye hiyo familia, mateso, umaskini, vita, shida, njaa, kila kitu kinachoonekana kitaanza kufanyaje? Kuondoka. Vitu vinavyowashambulia vitaanza kuondoka. Sasa kuna upendo umekuja. Ngoja nisome andiko moja la mwisho. Andiko moja la mwisho. Andiko moja la mwisho, Petro wa kwanza mlango wa kwanza. Ninataka tukaombe mstari wa 22. Petro wa kwanza mlango wa kwanza 22. Petro wa kwanza mlango wa kwanza 22. Petro wa kwanza mlango wa kwanza 22 anasemaje? Nataka tukaombe hapa kwa kujitakasa roho, hizo roho, alafu upendo uje. Bwana asifiwe. Okay, anasemaje? Namna ya kutunza na kuishi kwenye upendo. Hii inakuonyesha tu ni pointi mojawapo ambayo inaweza kusaidia. Ndio maana nimesoma mstari huo mmoja tu. Hii ni namna ya kuishi.
Na kuendelea katika upendo. Mstari huo wa 22 anasemaje? Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kufikiria upendo wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo. Kuna mtu anaona mstari? Mkiisha kujitakasa nini? Roho zenu kwa kutii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu. Okay, hakuna upendano wa ndugu unaweza kutokea bila kuwa na kitu ndani ya roho, kutakaswa ndani, kutengenezwa ndani kwa upya. Ukitaka kuishi upendo wa kiroho lazima utakaswe ili ufikie upendo wa kiroho ambao utakupeleka kuwapenda ndugu. Alafu Biblia inasema mjikute mnapendana kila siku. Lazima ndani yako kuwe na hali ya kutakaswa, kurudisha hicho kitu. Simama. Kuna mtu amenielewa kidogo? Bwana asifiwe. Wangapi mmenielewa kidogo? Sasa nataka tuombe hapa. Upendo. Love is a spirit. Love is God. God is love. Bwana asifiwe. God is love. Kama Mungu ni pendo, kuna pendo linalotakiwa kuumbika ndani yetu ambalo litatupeleka tena sisi kufanikiwa, kwa sababu Biblia inatuambia upendo, upendo. Sijasema pointi hiyo. Si kama nimesema hiyo pointi. Upendo utajirisha. Upendo unaleta mali. Anasema nimekuja niwarithishe mali wale wanipendao. Kwa hiyo upendo utajirisha. Upendo huleta mali. Nimesema nimeruka point kadhaa na vingine sijasema kabisa asubuhi wala saa hii kwa sababu ya muda. Na nilitamani ningekufundisha namna ya kukaa katika ulimwengu wa kiroho, kutengeneza nguvu ya upendo itakayotembea na wewe kila ulalapo na uamkapo, kila siku. Tawafundisha labda siku nyingine, kwa sababu kuna namna ya kutengeneza upendo in a spirit. In spirit kuna namna ya kutengeneza upendo in spirit. Yani usipo utengeneza kwa staili hiyo, kuna mahali unapwaya. Funga macho yako, inua mikono yako. Nini nataka hapa? Nataka ufunge macho. Omba leo ukiwa umefunga macho, usifungue macho. Kila kijana, kila mama, hata kama kuna mtu unamchukia, nataka ufunge macho. Huyo huyo ambaye unamchukia au alikuumiza au amekukwamisha, nataka huyo huyo, kupitia huyo huyo tuanze kuumba upendo kupitia yeye. Funga macho, funga macho. Inua mikono yako juu. Jesus. Alafu tutaimba tu, umba kitu kipya. Umba kitu kipya moyoni mwangu. My God. Umba kitu kipya moyoni mwangu. Baba, umba jambo, umba kitu kipya moyoni mwangu, Moyoni mwangu. Baba umba, umba jambo jipya moyoni mwangu. Hebu weka mkono kwenye moyo wako. Moyo wako unakaa upande wa kushoto. Weka mkono kwenye moyo wako. Inua mkono moja juu, moja weka juu, weka kwenye moyo. Weka kwenye moyo. Jesus. Umba, my God. Jambo jipya. Kuna watu Mungu anataka kufufua vitu mbalimbali moyoni mwangu. Ribro rala sata. Umba jambo jipya moyoni mwangu. Umba jambo jipya, umba jambo jipya moyoni mwangu, moyoni mwangu. My God, my Jesus. Umba jambo jipya moyoni mwangu. Sema umba, umba jambo jipya moyoni mwangu, moyoni mwangu. Baba umba jambo, umba jambo jipya moyoni mwangu. Weka mkono kwenye moyo wako, funga macho yako. Kiwango cha upendo unaotamani uumbike kwako ni kiwango cha faida, kiwango cha mafanikio, kiwango cha uzima, kiwango cha kufunguliwa kwenye maisha yako na maisha ya familia. My God, my Lord Jesus. Ninaona watu wengi sana hapa, kwa kule upendo kupoa, kwa kule upendo kuvurugwa ndani yao, kuna kiwango cha neema kimepungua kwenye familia zao. Kuna kiwango cha nguvu na mafanikio hakipo kwenye familia zao. My God, Jesus. Anza kuomba upendo. Yes. Mwambie Mungu, ninaomba upendo. Nimpende. Anza na yule usiye tamani kumwona, tamani kumsikia, tamani kukutana naye. Anza tu, mwambie Mungu, naomba upendo. Funga macho, funga macho. Kuna kitu kinafanyika ndani yako. Kuna kitu kinafanyika ndani yako. Kuna kitu kinafanyika ndani yako. Acha Mungu akuumbie upendo. Yes. Kuna aliyekuumiza, ni kweli amekuumiza. Kuna aliyekukanyaga, ni kweli amekukanyaga. Lakini kama unataka muunganiko na Mungu, unahitaji kuwa na upendo wa kiroho. My Jesus. My Jesus. Kama unahitaji Mungu akusaidie, akupeleke viwango fulani vya maisha, Unahitaji upendo. Mwambie Mungu, nirudishie upendo. Sio tu kumpenda aliyekuumiza, lakini mwambie Bwana, upendo umepoa kwa sababu niliumizwa, kwa sababu nilikanyagwa, kwa sababu nilionewa, kwa sababu nilitukanwa, kwa sababu nilisemewa mabaya, na wengine wamekusemea yasiyofaa, wamekuchafulia na jina, wamekuumiza kabisa, ili kuondoa hali ya upendo ndani yako. Mwambie Bwana, ninaomba huo upendo, na Bwana yuko hapa kuleta ndani yako. Yuko mama moja, yuko dada moja, anakutana nao, anakutana na nguvu ya upendo, anakutana na upendo. Ni kweli familia yenu inaishi mahali pagumu sana kwa sababu mama yako aliumizwa, upendo ukapoa ndani yake. Baba yako aliumizwa, upendo ukapoa ndani yake. Ndiyo maana hali ya familia imeendelea kuwa mbaya. Kuna mtu aliolewa kwenye familia, kuna mtu amekuja kwenye familia, kuna ndugu yenu, kuna mama, kuna baba, kuna mama mdogo na mkubwa, alipungukiwa na upendo, akaleta maumivu yanayoendelea hata sasa. Wewe unahitaji upendo ili kurudisha tena familia katika hali ya mpenyo, hali ya baraka. Endelea kuomba, fungua moyo wako. Nami ninaona nguvu ya upendo iko hapa. Nguvu ya upendo inakwenda kwa watu, inakwenda kwenye mioyo, inakwenda kwenye roho, kwa sababu upendo ni nguvu ya kiroho, ni kitu cha kiroho. Mungu anaachilia pendo lake linakuja kwako, pendo lake linakuja kwako, pendo lake linakuja kwako. Kuna umaskini unaopita nao kwa sababu upendo uliondolewa, uliondolewa kwenye familia kuanzia kule chini. Mungu anakusaidia mama. Yes, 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 ndio, ndio, ndio. Hata kama unaumia, ndio, mwambie Bwana, nipe kupenda, nipe kupenda, nipe kupenda. Ndio, upendo unakuja. Ndio, ndio, mwambie Bwana, niumbie moyoni, niumbie, niumbie roho ya upendo, niumbie roho ya upendo. Kadri upendo unapoumbika ndani yako, ndivyo na nguvu fulani iliyokuwa imekuzunguka ambayo ni mbaya inaondoka. Nguvu ya magonjwa inaondoka, nguvu ya hasara inaondoka, nguvu ya mateso inaondoka, nguvu inayochelewesha mambo yako inaondoka. Yes, upendo, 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 upendo. Hata kama yule baba, yule mume, yule mke, yule mtoto, yule shangazi, yule mjomba, yule binamu alikufikisha mahali pabaya, saa hii pendo la Bwana, yule rafiki aliyekuumiza, saa hii hautamani tena kuwa na marafiki wengine. Pendo la Bwana linataka likutoe kwenye mauti hayo, likutoe kwenye uharibifu halo. Pokea pendo la Kristo, pokea pendo la Mungu, maana Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni pendo.
Yes, ni kitu cha kiroho nakiona kinaumbika ndani ya watu. Yes, ndio, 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 ndio. Namuona mtu mahali, namuona mtu mahali, kuna kitu kinatoka ndani yako, ni kama kilikuwa kimeendelea kukaa kwa muda mrefu, kinakuzuia usipige hatua, kimekubana, ni kitu kibaya kilichokuwa kinakuletea hasira, kinakuletea hasira na chuki. Sasa Bwana anakiondoa, anakiondoa ndani yako. Ule upendo unakuja na ile hasira na chuki inaondoka, ile hasira na chuki inaondoka, ile hasira na chuki. Mungu anakusaidia, Mungu anakusaidia. Naona dada unatolewa. Shetani ninaona alikuwa hataki uvuke, lakini Mungu anakusaidia.